Leo tuna story ya bonus ambayo hii story ya bonus bana nimeona nije nayo kwa sababu kwenye gazeti la Mwananchi leo wamefanya mahojiano maalum na Profesa Mkenda, waziri wa elimu, kuhusiana na elimu ya amali na Kiingereza, na amesema ya kwamba elimu ya amali pamoja na Kiingereza haviepukiki. Nimkumbushe msikilizaji tu, elimu ya amali ni ile elimu ambayo ina, yani kama inakuwa kama mfumo wa VETA kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4.
Ni nini? Ah, okay.
Yani vinakwenda together. Alafu yes, elimu ya ujuzi pamoja na vikiwa vimechanganyikana na elimu ya kawaida.
Yaani ni elimu ya ujuzi. Okay.
Kama stadi za kazi vile.
Yani maana yes, yani shule inakuwa ya msingi na unafundishwa jiografia, lakini huko unafundishwa design VETA, ambapo waziri anasema haiepukiki.
Yeah. Okay.
Sasa lakini katika maboresho haya ya mtaala ni kwamba sasa hakutakuwa na kwamba ukiamka vibaya siku ya mtihani wa NECTA umefeli. Ni kwamba hadi moko itakuwa ina percentage yake kwenye mtihani wa NECTA.
Safi. Safi sana.
Tumsikize Dr. Godson Lema ambaye ni mkuza mitaala kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania akitupitisha hapo na kutuelewesha kidogo, kwa sababu kumekuwa na penyewe kama na mchongoma fulani.
Kwa kweli mtaala huu ambao tunauleta sasa ni mtaala ambao utampa nafasi mzazi, mwalimu na mwanafunzi wachukue jukumu la kumshauri mtoto kuchagua, kuwa na chaguo la nini akasome na sio mitihani. Mtoto atakaa darasani miaka 10, kwa maana miaka 6 elimu ya msingi na miaka 4 elimu ya sekondari. Akifika kidato cha 4, aidha katika mkondo wa amali au mkondo wa elimu ya jumla, anatakiwa kufanya mtihani wa mwisho ambao ni wa form 4. Mtihani huo utakuwa unategemea upimaji endelevu. Darasa la 6 itakuwa na uzito wa maksi 7.5, form 2 maksi 7.5, mitihani ya form 3 alama 5, na mtihani wake wa mock utakuwa na alama 5, na kazi mradi alama 5 wa kadhalika. Zote kabisa zitakuwa na uzito wa jumla wa maksi 30, na mtihani wa mwisho wa form 4 utakuwa na alama 70. Ukizunganisha pamoja utapata maksi 100 ambazo zinatengeneza upimaji sahihi wa mtoto akiwa kidato cha 4 kwa kila somo.
Bana, safi sana. Safi sana.
Hiyo nzuri kabisa. Bana, story nambari 1 ambayo imeandikwa karibia na magazeti yote ni kuhusiana na kikao cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan jana pamoja na TCD.
Meza Kurasa.
Sasa gazeti la Nipashe, na hii story imeandikwa na magazeti yote, ila specifically nimechagua ile engo ile kuja na gazeti la Nipashe.
Sawa.
Nipashe wenyewe wanasema Rais Samia aweka wazi msimamo wake wa katiba mpya, atahadharisha wanasiasa wadau walonga ya kwao pia. Bali imeandikwa kwa urefu na upana katika ukurasa wa pili, lakini kama nilivyokueleza imeandikwa karibia na magazeti yote yote yote. Sasa kitu ambacho wanasiasa wanachemka hapa ni kwamba wao wanajiangalia wao maslahi yao ya kisiasa. Na hapo ndo jana Mheshimiwa Dr. Samia akawagalagaza kweli kweli, kwa sababu wao wanaangalia uchaguzi, wanaangalia sijui nini.
Yeah.
Yaani kwenye katiba mpya hawaangalii haki ya mwananchi wa kawaida, kwamba labda kwenye katiba mpya sisi tunacholilia iwe wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba kijana imsomeshi tu, badala yake pia inamtengenezea mazingira ya kujiajiri ama kuajirika.
Kabisa. Yes, kabisa.
Yaani ingekuwa wanakuja na hizo point pia, nafikiri hata wananchi wangebuy idea. Lakini ukiwasikiza wanasiasa wote wenyewe wamelilia tu uchaguzi, tume huru, rais ahojiwe mahakamani, matokeo yake na vitu kama hivyo.
Kabisa. Wanazungumzia uchaguzi, tume. Yes, yeah.
Sasa rais akawakanyagia hapo hapo kiatu.